Pia ni ngumu. Hiyo inawaka. Sina kazi. Dadangu ametoka asubuhi hajaniachia kitu. Maisha ni ngumu, itabidi pia mimi naona angalau nitafute kazi. Mambo kukaa tu hivi idle sitakubali.
Bana. Ndio nimetoka kazini bana.
Hata pia mimi nimekaa tu hapa nimetulia. Jua ndio inawaka.
Habari hapa.
Nzuri.
Jua naye imehaka ndugu yangu.
Na kwa leo umetoka mapema aje?
Ndugu yangu nakwambia kazi imekuwa moto. Nimejaribu kung'ang'ana kona zote nipata hata kila kitu yenye tunakula bwana imekataa.
Kwani nataka kusema kule kazini kumewaka moto ama wamelipua? Unajua sijakuelewa.
Unajua nyinyi hamuelewi. Rika kama hii yenyu hamuelewi. Nimekuambia kazi imekuwa moto, tumefanya kazi kuanzia Januari mpaka sasa hatujalipwa hata mshahara.
Kwani tena nyinyi watu wenye mnafanya na serikali, kwani serikali mfanye mgomo?
Ukose kufukuzwa kazi. Lakini ngoja kidogo nikwambie. Unajua nimekuja na maneno yangu ambayo inanisumbua bwana.
Maneno gani?
Ai. Nimepata mtu ninataka kuishi na yeye. We ninataka ndugu yangu, miaka yako kwanza ni ngapi saa hii?
Ngoja kwanza, unajua sijakuelewa. Kwani kwa hii nyumba unaishi na nguruwe ama unaishi na mnyama? Kwani mimi sio mtu? Unajua sikuelewi siku hizi brother yangu, unajua kuna maneno sikuelewi siku hizi, mbona?
Hapana ndugu yangu, acha niyaweke wazi.
Kwani mimi sio mtu?
Wewe ni mtu, lakini ninataka ujenge nyumba, uanze maisha yako. Mimi nimepata mwanamke nataka kukaa na yeye. Nimechoka kukaa na wewe, kila mara unanipikia, kila mara unanipikia.
Sasa
Nataka pia mimi nijueko nyama nusu iko na vipande ngapi?
kwani vile huwa napika kushiba ndo huwa ushibi au umeanza kuwa na ugonjwa sana? Unajua ndugu yangu sikuelewi.
Unajua ndugu yangu, wewe ni mdogo wangu. Na vile wazazi wetu waliaga, huanga najiuliza nikikutema nje utaanza aje maisha?
Si ndio hiyo sasa?
Lakini
Ndio maana sasa mambo ya kujenga, hata wakati nitapata kazi nitajenga tu. So, kwa hivyo tutaishi hapa ndani wawili, haina shida.
hapana.
Nyumba ni kubwa.
Ash. Ndugu yangu, mimi ninataka kukuambia tena kitu moja, siendi mbele na sirudi nyuma. Unanisikia?
Uzuri hapa tumekaa, hatujaenda nyuma, hatujaenda.
Unanisikia vizuri?
Mimi niko nakusikia tu penye unasema.
Nimeamua kuanzia leo ujenge nyumba yako, mimi nataka kuoa. Full stop.
Kwa hivyo ni sawa, haina shida. Kwa maamua hiyo ni maisha yako, haina shida. Lakini before nijenge, sijapata kazi, bado tutazidi tu kuishi kwa hiyo nyumba. Mimi sina kazi. Mimi sina kazi. Kwa hivyo itabidi tu umilie. Kidogo nipata kazi nitajenga nyumba. Itabidi tu tuishi kwa hiyo nyumba mpaka wakati ule nitajenga.
Ninatoka na nikirudi.
Na mimi hapa nataka kupimiwa maisha. Maisha yenyewe ni ngumu, sina kazi. Kuna pimiwa maisha tu, nataka kuoa. Mara nijenge, nitajenga aje na sina uwezo, sina kazi. Mimi nitaishi kwa hiyo nyumba, hiyo ni sauri yake. Akitaka basi anifukuze. Nijue kuwa nimefukuzwa, si eti nataka kuoa, nataka kuoa kwani mimi nitakufa muuni? Pia mimi nitaoa tu. Peleke zake huko.
Namaanisha kina Napunyu alifanya kazi mbaya hapa na Hayongo. Sasa hii imepangwa.
Surusi.
Hey, Njuguna.
My best friend.
Tell me, tell me, tell me, come this way, come this way.
Kufa niishi.
Come this way.
Nimekutafuta sana bwana.
Bwana, najaribu kuangalia project zangu zenye nafanya hapa.
Naona umefanya hapa miradi kwa maendeleo naye na kuaminia, najua hapa tutakosa glass 3 ama 4.
Nafaa nijenge landi. Unasemaje?
Mimi niko bwana.
Ai bwana.
Naona umemwaga hapa mali.
Nimefanya kazi nzuri.
Mali safi.
Najua next weekend nitakuwa naweka moto. Sijui kama kuku unaweza niletea kama kuku 8 hivi nisaidie kwa kuchoma.
Naweza kusaidia nikiona hapa hivi, najua kuna mulo. Sasa najua nimekuwa kwa nyumbani kwako huko, akaniambia kwa huko kwa bricks huko.
Niko huku kuanzia asubuhi nimekuwa tu huku.
Sasa mimi kuna, unajua ni rafiki yangu.
Mimi ni rafiki yako.
Tumetoka na wewe mbali sana.
Chukula bwana, tumetoka mbali.
Disco matanga, tumekuwa tu na wewe.
Tafuta wasichana, tumekuwa tu na wewe.
Umenikumbusha kitu mbele tu wawili tu hivi.
Hapo mrenda hapo. Tuko tu na wewe.
Tumetafuta hapo mrende, mwinafua zote, lunga, tukivuka buyama.
Hatulali. Ndio maana nimesema kuna jambo ambalo linanisumbua huku nyumbani, kwa tunaishi vizuri lakini ndugu yangu amebadilika, simuelewi.
Unamaanisha nini bwana? Hebu Njuguna nieleze vizuri, kwa open na uniambie, mimi ni rafiki yako, siwezi peleka story mahali pengine.
Yangu simuelewi. Yaani ndugu yangu ametoka kazini, Hakuja tu eti maro huko kumewaka. Sasa ndio kumuuliza kumewaka aje?
Hata pia mimi sikuelewi.
Unaona? Kidogo eti sijui amechoka kuisha, sasa nataka tafute mtu aishi. Sasa mimi nikajiuliza, kwani hapo tunaishi na yeye?
Kwani wewe si mtu ama unakuwa mnyama?
Kashindwa mimi ni kondoo?
Unakuwa mnyama? Ama unakula sana?
Sijui mimi nijenge, anataka kuoa. Mimi sija agree.
Oh, ni point ya kuoa?
Mimi sija agree kwa sababu bwana, tunajua tu mimi. Mimi ni mvivu.
Nakujua vizuri sana.
Mimi nimezoea tu niletewe nikule.
Sasa Njuguna hapo
Sasa mambo ya kuoa bwana, mimi naona maisha itakuwa, mimi sijakubaliana na hayo maneno.
naona brother yako ako right sana. Sichi ako right sana. Unaona miaka yenye uko nayo sasa? Hizi project kama hizi Njuguna ndio unafaa kuwa unafanya.
Hapana. Kwa hivyo, wewe ni rafiki yangu huwezi nisupport.
Kuwa mwanaume.
Na support si ndio?
Mimi ni rafiki yako na Njuguna, mimi ni rafiki yako na siwezi kuwa adui wako tena.
Toka tumetoka tu mbali. Hapana.
Lakini hii advice nakupea ni advice yenye mtu mwingine pia anaweza kuambia.
Umeona kwa hii kijiji watu wenye amenikalia uko miongoni mwao.
Njuguna. Njuguna nisikilize kwanza nimalizie point.
Hapana, wewe ni rafiki yangu lakini kama umeanza kusema eti ndugu yangu ako right, ako right aje?
Si eti naenda against you. Unaona miaka zenye uko nazo? Hiyo ni kukuzoeza sasa. Unafaa ukuwe mwanaume kujitafutia.
Ndio sasa mimi miaka 34 years, kijana barubaru, kijana mchanga, damu bado inakimbia. Ni ya nini bwana? Kwani bado sijajenga, nafaa nipate kazi kwanza.
34 years bado unaishi kwa nyumba ya brother yako, unafaa kuwa umejenga bwana.
Ule lazima nipate kazi.
Unangoja kazi? Kama unangoja kazi utajizoeza haya mambo. Wakati utaoa utaanza utakuwa unanisumbua tu mimi hapa na advice yenye unataka.
Mimi nimeona ndugu yangu ni kama akili yake haifai kwa sababu yeye anafanya kwa county.
Ndugu yako ako right bwana, unafaa ujenge nyumba yako.
Baadaye nitafutie kazi basi hata kama ni ya kufagia. Yaani niambia nataka kuoa, sijui nijenge, anataka kunifukuza kwa nyumba yake.
No, Njuguna ni uvivu wako ndio unafanya brother yako hajakutafutia kazi.
Anataka niamke mwizi kwa hii kijiji. Hapana. Pia wewe naona bana, wewe rafiki yangu kabisa.
Ukiwa
Wakufa nipone.
bado mimi ni rafiki yako tu.
Lakini naona na support ndugu yangu, ina maana umekaa na yeye mkadiscuss ukaona nikuja kwako niambie hivyo, si ndio? It's okay.
Sasa Njuguna utanisikiliza ama so umekuja nikupea advice?
Hapana. Sasa advice gani unanipea?
Advice nimekuambia.
Advice unafaa unipee, unafaa uniambie kuwa hiyo ukubali, hiyo maana haiwezekani. Angoje kwanza upate kazi ujenge ndio aoe.
Hapana, Njuguna jizoeze kujitafutia bwana. Acha kutafutiwa na brother yako.
Ye, sikiza.
Jizoeze bwana hiyo maisha ndio usikuje kuteseka na watoto wako.
Sikiza. Ye ndugu yangu mkubwa. Na tangu baba yetu age dunia, Alituacha yeye na mimi anilee. Anafaa kunilea hadi siku yenye nitakuwa mwanaume. I'm still young.
Njuguna bwana unanisumbulia time wakati naendelea na project zangu. Unaona mimi ni kijana pia kaa wewe.
Aba wewe ni mzee wewe.
Tumekuwa na wewe Sunday school, tumekuwa kila mahali, lakini sasa mimi nafanya project kama hizi.
Hapana.
Wewe unategemea tu brother yako, utamtegemea hadi lini?
Namtegemea kwa sababu ni ndugu yangu na tunaishi na yeye. Unajua wewe uko lonely, eh?
Njuguna, kama utakuwa unakuja nikupee advice na utaki kufuata advice zangu, then usikuje kuniulizia advice.
Wewe uko peke yako, hauna brother. Sasa hauna shida. Hata mimi nimechoka na wewe. Naona wewe na ndugu yangu naona ni kama kwa mna communicate.
Enda. Ni sawa, wacha tu communicate.
Mama mdiscuss ni sawa. Mniteme tu, kuna siku. Ipo siku walai bila ipo siku.
Wacha ikue siku, lakini mimi nimekuambia usiku ni wewe utaona.
Haina shida. Unaona sasa tuko na mali najiona sasa unanitema. Jumesha ni sawa, haina shida.
Yaani mtu umefikisha 34 years.
Njia huwa ya mimi mwenye anatembea.
Unaniambia bado uko kwa nyumba ya brother yako mnaishi na yeye bwana.
Haya, sawa.
Unafaa wewe pia uanze kujitafutia, sio kuishi kwa brother yako. 34 years unafaa kuwa na boma yako hata. Vijana walio anasumbua aje. Mwacha niendelee na project zangu.
Kwani huyu Dante amenidanganya? Nimemgoja tu hapa hiyo muda wote na akuje. Hebu acha nimpigie. Hello, kwani ufiki? Nimekungoja, nataka kwenda nyumbani. Umefika? Sawa.
Babes kwangu.
Nimekungoja sana.
I love you so much.
I love you too.
Ai, nimekumizi sana mpenzi wangu.
Umechelewa. Hata nilikuwa nataka kuenda.
Hata sijachelewa. Ni mambo tu ya njia. Imekuwa busy, mara gari imeharibika.
Hata mimi nimeng'ang'ana kwa miguu, nikaacha gari, nikakimbia.
Mimi nimekuja hapa sijui saa 7.
Sasa, ai, lakini kwa upendo wako nashukuru. Ai, si tuende unisindikize tukiongea mambo ya wawili.
Tuongelee tu hapa.
Hapo najua iko karibu na kwenyu, nitaongea namna gani? Ai, mpenzi wangu nisindikize tu kidogo.
Tuongee tu. Hapana, tuongelee tu hapa.
Ah, wacha kukwama. Nisindikize tuongee mambo ya wawili. Hapa naweza mwagiwa na maji ya ugali.
Hapana, tuongee tu.
Utakuja kunitembelea siku gani nyumbani?
Takuja Saturday.
Saturday. Ai, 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 ai. Ai.
Umefurahi nini?
Ai. Lazima kuku na mchele wafe.
Mm.
Eh, hiyo nimeshakutegea, hiyo nimekuwekea.
Wewe pika tu nitakuja.
Bora usinilenge ukakula fare yangu kwa njia.
Nitakuja.
Ukweli.
Mm.
Unajua wewe ni kipenzi cha roho.
Mhm.
Unaona vile mimi ni msanii hivi. Navaa hivi kwa ajili yako. Nisindikize tu tafadhali.
Haya, twende.
Ai. Yeye nafanya nakupenda sana mpenzi wangu. Ai. Hiyo neno umeniambia nafurahia sana.
Mm.
Lakini mimi najua tu tutapendana. Ndio hiyo siku ukikuja, ah, lazima kuku afe.
Sawa sisi.
Haya. Sawa. Ai. Sawa, acha mimi niishie.
Sawa.
Sawa, goodbye.
Bye.
Bye, see you. See you, bye.
Sawa. Bye.
Bye, see you.
Yes. Hey, habari yako msichana?
Nzuri.
Yes. Hey, mimi ndio ule sichihi unasikianga bana. Eh, wewe unaitwa nani?
Mm. Mimi naitwa Mary.
Hii area yote unakuanga msichana wa nani?
Mm. Mimi natoa watu hapa wa kijiji.
Ai, hapa tu.
Mm.
Hey, na mimi napitanga hapa huwa sikuoni bwana. Ulikuanga town ama ulikuanga wapi jo?
Nilikuwa tu hapa nyumbani.
Guy. Sasa Mary, ai, unajua msichana kama wewe mimi siwezi acha.
Mm. Mm.
Ama unaona aje? Hmm?
Ah, ni vizuri.
Tunaweza enda nyumbani bwana.
Nyumbani ni wapi?
Area tu hii bwana, tukaenda nyumbani tu. Nikwambieko tu maneno yenye inanisumbua ndani ya moyo wangu. Tafadhali Mary, nimekusihi tu bwana.
Saa hii. Saa hii.
Ai, sasa msichana mrembo kama wewe sasa ukinikata, nitapata wapi mwingine jamani?
Saa hii tu.
Hey, sasa tuende tu please, please. Eh, tafadhali panda pikipiki tuende. Twende nikwambieko tu maneno ambayo inanisumbua nyumbani. Tafadhali.
Sawa.
Hmm?
Sawa.
Umekubali?
Eh.
Leo nimeangukia bana. Eh? Kalia. Kalia twende. Kaa. Hapo. Yes. Leo lazima nipone ubachod. Ndugu yangu leo atanijua. Hapa ndio nyumbani bwana. Eh? Leo lazima nikupeleke ujue nyumbani.
Tuseme tena ameachana na Black Boy Dante. Ai, maboi wengine huwa wanaletea vijana ma stress aje. Imagine, sijui sasa nikikutana na Black Boy Dante ataongea aje. Huyu msichana tena ametolea wapi huyu boy? Boy mwingine hata bulaki hata sijui. Eish! Hata nimemwangalia tu ni vile tu hajaniona. Angenionako kwa sura vile nilikuwa, huyu angeshangaa.
Baby shuka kwanza. Unajua hii utamu yenye nimekupata si ya kukaa, ni ya kusimama tu nikikwanga.
Wacha tu niende niambie Black Boy Dante.
Hey!
Na brother yako mwenye umesema mnaishi naye ameenda wapi?
Wachana na huyu ndugu yangu, shenzi kabisa. Unajua hii kwanza kitu ufanye, eh?
Mm.
Huyu una boyfriend?
Niko naye lakini hanipendi.
Aish, mnakuanga na maboyfriend wagani hao wenye hata hawezi kupea pesa, eh? Unaona hii?
Mm.
This is just beginning. Hii ni yako nimekupea.
Mm.
Alafu hii ni ile simu yenye nilikuwa nimekuambia wakati ule nitakununulia.
Mm. Utaninunulia.
Shika. Sasa tuende.
Ah, Pendo. Pendo. Unasemaje?
Black Boy Dante, nimekutafuta.
Eh. Eh.
Habari.
Salama.
Sijui tukaa hapa ama inakuuma aje?
Tumbo linaniuma. Nilikulako ile maragwe mpya jana.
Unajua nilikuwa na sababu fulani hapa.
Eh.
Mimi nataka tu nikuulize ukweli.
Eh.
Kwani Black Boy Dante, so uliniambia nikutengenezee deal.
Eh. Eh.
Nikafanya aje?
Katengeneza.
Nikatengeneza deal, si ndio?
Ndiyo.
Ikaingia.
Kaingiana.
Na sasa mbona nimeona, yani nimeona macho yangu imeona, hata nimeshangaa sana.
Mimi ndio nimekuwa hapa na yeye leo hapa kidogo.
Umekuwa naye saa ngapi?
Ati nini wewe?
Amemwambia amembeba kwa nini?
Mama yangu.
Unajua nini? Wacha mimi nikwambie ukweli.
Hiyo nitaua.
Hata alikuwa amembeba kwa pikipiki.
Hiyo nitaua.
Sasa utaua mtu mwenye ameshaku hata utokee wapi? Unajua mwanaume lazima aamini tu hivi. Hata ningekuwa na simu ningempiga picha.
Huyo msichana nimeenda gharama. Nimenunua viatu, masuti, kila kitu nimenunua.
Jana anasema ulimwambia uko na pesa ndio kwa sababu alikuwa karibu na wewe kabisa. Sasa ona.
Mtu wa pesa ananinyang'anya mapenzi, kipenda roho changu.
Ai. Sasa time yenye mimi nimeharibu nikikufanyia deal, mimi nataka uninunulie gari.
Tunaweza mpata.
Mimi sitaki hiyo.
Gari haina hoja, naweza mpata.
Kwani unaweza kuwaje na msichana na tena mwingine anachukua msichana?
Huyo mtu naweza mpata.
Kumpata? Mimi sijui hata kwao. Ameenda na yeye. Nimesikianga tu sijui Kisumu sijui saidi gani hapo. Sijajua wewe ukitaka fata, but mimi nataka tu niambie ukweli kama uko na pesa.
Pesa niko nayo.
Nimeharibu time yangu kabisa.
Pesa niko nayo. Unione jioni. Mimi hiyo siwezi kubali.
Uko nayo?
Siwezi kubali.
Ah bwana.
Siwezi. Naua mtu.
Ay. Hapana, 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 hapana.
Wewe unanifanyia aje? Unanifanyia hivi maisha gani?
Hapana. Nimekuambia aje?
Wewe ina maana ukioa unanichukia, si ndio?
Nilikuambia aje?
Ukioa unanichukia, si ndio? Mimi sio ndugu yako.
Ngoja.
Hata ni maisha mimi nimetoka kuchukua brush nioshe nguo zangu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Chukua vitu vyako. Oza.
Ai mama yangu ameniua.
Chinga wewe.
Ai ai ai.
Ni nini inaendelea?
Kwenda kabisa.
Ai ai ai.
Ni nini?
Sasa ni maisha gani yani baba yetu alikufa ili unitese?
Tena ndio huyo bibi yangu mwenye nimeoa. Toka na uende na uende kabisa.
Kuna siku utanikumbuka.
Ah, kwenda kabisa.
Yale ambayo umenifanyia.
Ah.
Yale ambayo umenifanyia kwa sababu ya mwanamke ananifukuza mimi.
Wenda.
Ipo siku utanikumbuka. Haina shida, mimi wacha niende.
Baby.
Acha niende.
Huyu ndio mwenye nilikuwa nakuambia.
Hey babe.
Babe.
Babe anifanya
Unaita bibi ya nani babe?
Sina mwili wa ngumi. Sina mwili wa ngumi.
Kuja hapa.
Nina mwili wa mapenzi. Kama umenichoka, nipe zangu.
Chukua hizo viatu za 100.
Chukua.
Nimekusaidia sana.
Kwenda kabisa na sijai. Kwenda kabisa.
Ulikuwa mtu wa dudu.
Kwenda kabisa.
Dudu zilikukula.
Hata hivyo babe, ile viatu ya 100 na kutosha.
Hii ndio inanitosha.
Tuende tuanze maisha.